Kumbe miujiza inayopatikana kwa Mwamposa na kwa kina Diamond inapatikana, eh? Ifike mahala kanisa lijulikane lenyewe kazi yake ni nini, ni kufundisha nini. Lakini hii michezo inapatikana sehemu zote. Je, ni kweli Diamond ana upako mpaka wa kuweza kuangusha binti mwanamke huyu, au mwanamke kwa sababu ya shida ya fedha, na wale wanaoendaga kule kwa sababu wana shida ya fursa na fedha? Na ukiona kuna comment pia hapa utaziona, nitaziweka hapa. Pana comment hapa, ziangalie. Hii ni miujiza ambayo iko kwa Mwamposa pale na wanaendelea nayo, na kuna watu wanajiungamanisha nayo kwamba nataka nijiungamanishe ili nifunguke kiuchumi, nijiungamanishe nifanye hivi. Hii ni miujiza ambayo inaendelea pale kwa Mwamposa hivi sasa. Na ukiangalia hapa naye Diamond yuko kwenye miujiza yake. Dunia tunakwenda wapi? Walokole tunakwenda wapi? Ndio maana Mungu alimpenda sana Musa, kwa sababu Musa alizijua njia za Bwana na wala sio matendo yake, sio miujiza. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu, akibadilisha mtazamo. Haya, nitafafanua kwanza hapo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 39, Biblia inasemaje? Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kizazi cha zinaa kinataka ishara. Yaani mimi dhambi zitakuwa pale pale, nitaendelea kufanya mabaya vile vile, lakini Mungu nikumbuke, unikumbuke, unipe ishara. Mungu nikumbuke, unipe matendo. Nataka kuinuka kiuchumi, nataka kufanya hivi, Mungu nikumbuke. Ndio maana kuna mtu mwingine alikuwa anaomba maombi hayo ya kwamba Mungu nikumbuke, nataka nipate mume. Alikuwa binti, kwa alikuwa amejifungia mahala ambapo ni sehemu ya upangaji, akawa naomba Mungu, naomba nipatie mume. Kwa watu wanapita wanasikia anasema nipatie mume, nipatie mume, na wanasemaga Mungu huwa anajibu. Kwa hiyo yule mwanaume akaenda mahali kwenye ukuta akasema, nimekusikia maombi yako na nitakupa mume. Kumbe ni yeye mwenyewe sasa alisikia Mungu naomba mume. Baadaye akazunguka akaenda kugonga huko, sauti imesikika kwamba nimeshakupa mume, alafu huku anagonga sasa kwamba anapogonga anasema ndio, nimekuja nataka nikuoe. Kwa anahusianisha maombi yale aliyoyaomba, aliyemjibu kule nyuma na huyu aliyegonga. Sasa baadaye kumbe huyu mtu ni mlevi, alikuwa anatafuta kumwangusha mtu kwenye wokovu ama kumwangusha binti kwenye wokovu. Sasa nasema nini? Nasema kizazi hiki cha zinaa kinataka hati ishara, kinataka ishara za Mungu ila hakitaki njia za Mungu. Kinataka Mungu ashuke ila hakitaki njia za Mungu. Ukionyesha njia ya Mungu hasa, kila mtu anakimbia. Ndio maana Biblia ilisema anayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba kisha anifuate, kwa sababu si njia rahisi kabisa, si njia rahisi kabisa kabisa. Sio kama unavyoona ni mteremko tu kwa Mungu mwenyewe ataturehemu hivyo hivyo, atatupeleka nyie. Watu niwaambieni, Musa alipendwa na Mungu kwa sababu alijua vitu gani? Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Musa alimjulisha njia, alimuonyesha tabia kwamba mimi Mungu huwa naishi hivi, napitaga hivi, nawaza hivi. Kwa Musa alijua njia.
Lakini wana wa Israeli walikuwa wanategemea matendo kama hayo ambayo yanapatikana kwa kina Diamond, kwa kina Mwamposa, kwa kina Kuhani Musa, kwa kina nani, yani hayo matendo. Kwa sababu mtu anajua mimi nikishaokoka nikifika kanisani naenda kupata fedha. Na zile tabia, mimi nimesoma hizi comment, sijaona mtu akisema kwamba jamani najiungamanisha na hiyo madhabahu, uzinzi unanisumbua, naomba niache, Mungu nisaidie niache, najiungamanisha na madhabahu hiyo, uchawi unanisumbua, nataka kuacha, najiungamanisha na madhabahu hiyo, mimi ni mwizi, nataka kuacha, najiungamanisha na madhabahu hiyo, mimi ni tapeli, nataka kuacha, najiungamanisha na madhabahu hiyo, mimi ni muuaji, nataka kuacha. Unaona mtu anajiungamanisha kwenye uchumi, lakini tabia ziko pale pale. Ndio maana Biblia inasema kwamba kizazi cha zinaa kinataka ati ishara. Kinataka ishara. Hakitaki kuzijua njia. Musa alimuona Mungu uso kwa uso kwa sababu alifuata njia. Na ukiangalia kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wachache sana, lakini wale wafuasi walikuwa wengi. Unakuta kwa siku 5,000 watu wanaenda wanakutana na Yesu, lakini anawaambia nyie munanitafuta si kwa sababu munanipenda mimi, mnapenda njia zangu, ila mnanitafuta kwa sababu munataka ishara. Nimeshajua nyie mnanitafuta, mnataka ishara. Ndio maana walipovuka kwenye bahari wakasema, walipovuka wakawa wanamtafuta Yesu, wakasema, ha, Rabi, kumbe upo huku. Akasema, nipo huku, lakini ninyi munataka mikate mliokula jana mkashiba, sio kwamba mmefuata neno la uzima, neno la kuwabadilisha tabia zenu, neno la kubadilisha mfumo wa maisha yenu. Unataka vile unavyojibu vibaya ndo uendelee kujibu hivyo hivyo, alafu ukija kanisani Mungu akushushie muujiza. Vile unavyovuruga kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uzinzi, vile unavyovuruga unataka uendelee kuvuruga, ila mimi Mungu nikija hapa nipe ishara. Kwa hiyo kwa nini watu wasisome, wasiangalie? Ndio maana watu wanawadanganya watu, wanakuambia zungusha simu, zungusha simu, kuna muujiza hapa, zungusha simu, zungusha simu, kuna fedha itaingia. Kumbe wakati unaingia pale wakakwambia andika namba yako, jina lako, utambulisho wako, alafu basi ni kukuingizia haka 15,000, kwani wakiwaingizia watu 10 walio na imani, alafu wewe ukatoa hela ukatoa zaidi ya 20,000, si faida inakuwa imeingia kama hali nzuri ya kutosha hii. Kwa hiyo wana wa Mungu huwa wanatakaga njia za Mungu, wajifunze namna gani wataenenda katika ulimwengu huu. Lakini wana wa Ibilisi wanataka ishara, binadamu wanataka ishara, hawamtaki huyo Mungu. Ndio maana kauli hii imezagaa sana, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela, mpaka walokole ni tumezamia huko, ni tafuta hela, tafuta hela. Hakuna kuonyesha njia sahihi ya kumjua Mungu. Kazi inatakiwa tufanye. Pia ni muhimu sana makanisani kuwafundisha watu namna gani wataweza kustawi kwenye maisha haya ya kawaida. Sio kuambia pokea, pokea, pokea. Yaani toka asubuhi anafika kanisani ni pokea, pokea, pokea. Mfundishe njia ya kujitegemea, ajue namna gani atajinyima, ajue namna gani atatafuta, ajue hizo mbinu mbalimbali. Ukishamfunza hayo, akijua namna gani atajitegemea, hata kimbilia kupokea kwa sababu tayari anajua chanzo kiko wapi. Jamani, kanisa linasababisha akili. Hata ukisoma vitabu vya Biblia vinasema akawajaza roho, moyo wa akili, mwenye kubuni, mwenye kufuma, mwenye kutia talaza. Kwa hiyo kazi za mikono hizi ziliitwa kujaa roho, sio kunena tu kwa lugha afu unatoka umechafuka vumbi basi unaondoka. Hapana, jaribuni kufikiri kwamba kanisani ni mahali penye kutafuta mbinu zote zinazomstahili mwanadamu ili aweze kuishi, aweze kustawi katika maisha haya ya kawaida kidogo unacho.